Yeah, Zebocho.
Zebocho, Zeminjo.
Yeah. Yeah, the head is mine.
Kubali sana kaka.
Asante sana.
Rest in peace.
Yeah, rest in peace. Yeah.
Bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia. Hii hapa ni Mbavu TV, mimi hapa ni Jara Brand, the camera ni JM. Tunakwambia siku ya leo tupo na Zezeta, mtu mbadi sana ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa comedy, na pia kuna video ambayo imeweza kutoka na anafanya vizuri pale, tumeweza kuona kwamba anazidi kufanya vizuri na watu wameweza kufurahia kazi yake. Kwa hiyo tunataka kujua kwamba improve yake amekuja kwa utofauti zaidi sana, kipi ambacho ameweza kukiona ili aweze kuja kwenye njia nyingine ya tofauti. Inakuwaje kaka?
Safi ndugu yangu.
Shega. Good morning.
Shega kabisa. Morning, how are you?
How about you?
I'm good, my man.
Okay, tumeweza kuona kwenye movie umeweza kutia Kiingereza cha uongo na kweli.
Yeah. Ni kweli, si unajua tena kila kazi ni hivyo tu. Yeah.
Yaani, alafu nilifikiria huyu Kaluta kweli anajua Kiingereza au ndio kutupiga huko.
Kiingereza ni hivyo, tunadonoa donoa japokuwa tukijui lakini tunadonoa. Na sasa watu walivyoangalia kile Kiingereza mle walihisi labda nilikuwa nakisema nipo really, hapana, ilikuwa tu ni yeah, rest in peace.
Eti rest in peace.
Yeah.
Yeah. Bwana, kile kitu ulikifikiriaje kwanza?
Na
Ile idea ya director au wewe ndio ulitoa ile?
mimi mwenyewe ndo director, mimi mwenyewe ni mwigizaji na mimi mwenyewe ndo ni mtunzi wa ile movie na mtunzi wa movie nyingi tu ambazo watu wanaziangalia.
Bwana. Of course, hongera sana kaka.
Asante bro, asante.
Naona pale umeua kinoma noma.
Asante sana. Asante.
Okay, unahisi kwamba kwenye ile movie inaweza ikafika maeneo gani kwa sasa wewe kama wewe?
Kiukweli hata hapo ilipofikia penyewe niseme asante kwa sababu nilikuwa sitarajii kwamba watu wanaweza wakaichukulia poa. Kwa hiyo hata hapo ilipofika mimi nashukuru, tunasema asante.
Okay.
Ndio.
Na pia umeweza kuwaonyesha kiwango kikubwa cha kuweza kubadilisha ladha ya watu ambao walikuwa wakifikiria labda unaweza ukacheza tena kama mtu fulani, lakini umeweza kubadilisha ladha yake na umeweza kuleta kitu kingine fulani. Na hicho kitu kwa mashabiki zako nawaambiaje?
Mimi nawaambia wenyewe wasinichoke kwa sababu kuna vitu vikali ambavyo mimi naviandaa kupitia chaneli yangu ya Jackson Dino DM Production. Ninaviandaa vitu vikali.
Okay.
Ya vitu vikali. Yaani wale watoto wajipange.
Watoto wajipange.
Wajipange kwa kweli. Kwa sababu kunishika mimi sio rahisi.
Ewane. So hapa ise.
Sio, yani sio rahisi.
Okay.
Yeah.
Na pia tumeweza kuona kwamba umeweza kufanya kazi na akina Gatuso Anyanga tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Kuna issue gani ambayo inaendelea wewe pamoja na ile kundi?
Unajua wasanii tunategemeana. Wasanii tunategemeana, kwa hiyo wasishangae mimi kuwashirikisha wasanii wenzangu na wao kunishirikisha katika kazi zao, kwa sababu kazi yetu ya sanaa tu ni kutegemeana. Ndio.
Okay. Na pia kuna kitu labda tuseme kwamba kuweza kulipwa labda ilikuwa ni vigumu wewe kuweza kucheza kwenye ile ngoma ama vipi?
Hakuna ugumu wowote kwa sababu ili mimi nikubali kwenda kushiriki kwenye movie ama nicheze hiyo movie, yani kila kitu kilikuwa kimekaa sawa. Kwa hiyo mimi sidhani kama kulikuwa na ugumu wowote, hapana. Ndio.
Because tuseme kwamba kulikuwa kuna cast ambazo zilikuwa vigumu wewe kuzicheza.
Mimi ni mtu wa kucheza mazingira yote. Mimi sidhani kama kuna casting ambazo inaweza zikanitupa, zikani pull down, hapana.
Na pia tutegemee kwenye channel zako video zitadondoka lini?
Video zipo na bado hivi nipo location. Na hapa ninamalizia kwanza Aventurier Fou ambao ni hiyo movie ambayo sasa hivi ndo habari ya mjini. Na baada ya hapo nina kazi nzito tu ambazo mimi waga sipendagi kutangaza kazi zangu, lakini nasemaga tu watu wajipange.
Oya we. Kitu cha moto au sio?
Cha moto.
Lakini kawaida yako tunaona kwamba kwenye channel zako hutupi vitu sana, labda ni kwa nini?
Unajua siku zote kitu kizuri lazima ukipangie muda. Na mimi waga sio mtu wa kukurupuka kufanya jambo. Mimi waga na take time afu ndo nafanya kitu. Kwa hiyo mimi waga sikurupukagi sana.
Okay. Na pia tunaona kwenye sanaa ya upande wa movie inazidi kupanda, labda mmejikosoa sehemu gani?
Unajua kizuri ni kujielewa. Endapo unajielewa na ukifanya kitu lazima kiwe kizuri. Sasa hivi comedy ina 9% ya kuendelea zaidi kuliko serious. Kwa hiyo sisi kwanza ni watu ambao yani tunakosoa pale palipokuwa na makosa.
Okay. Okay.
Na kati ya kukosoa kwetu moja wapo ni kujielewa. Mtu akijielewa basi anafanya kitu kizuri.
Okay. Na pia utofauti ambao ulikuwa ukiona uchekeshaji wa miaka 4 iliyopita na mpaka sasa, utofauti wake ni kitu gani?
Utofauti watu walikuwa hawajaelewa kama uchekeshaji pia ni kitu ambacho ni kazi.
Ni kazi kama nyingine.
Ni kazi. Kwa hiyo utofauti leo watu wameanza kupokea uchekeshaji, watu wanasupport uchekeshaji. Kwa hiyo Kidogo kunakuwa na mabadiliko.
Of course kama zamani walikuwa wakifikiri labda mchekeshaji atakuwa ni mtu kama kituko tu kwa jamii, kitu kama hicho.
Inawezekana ikawa hivyo, hata mimi niwahi kupitia hiyo changamoto, lakini kwa sasa hivi watu wameelewa kwamba yani huyu hapa akiwa kazini lazima awe na staili kama hii, na akiwa nyumbani lazima awe na staili kama hii.
Changamoto kubwa ukipita wewe Zezeta Kaluta nini?
Wewe Zezeta unakuta una mtu mheshimiwa kama wewe hapa ndugu yangu.
Baba wa familia.
Afu unakuwa wewe mtu wa ukonda. Vitu kama hivyo. Ndio hivyo. Changamoto ni nyingi sana.
Changamoto nyingi sana. Okay, na pia kazi yako inaitwaje?
Hii kazi ambayo naishoot sasa hivi nilikwambia ni season 2 ya Aventurier Fou. Yani Lover Boy ambaye ni crazy, crazy Lover Boy.
Okay.
Yeah. Ndio hivyo.
Na pia tuweze kukuulizia kitu kimoja, labda ule binti ulikuwa unamtaka kweli ama vipi?
Hapana bwana, mimi nikiwa kazini hayo mambo sinaga. Sinaga kabisa.
Hakuna kitu ambacho umeshafikiria pale.
Yani hakuna.
Maana tulivyokuona blaza tukasema
Alafu isitoshe yule ni sister wangu, sema tu kikazi ndio hivyo tena, lakini yule ni sister.
tunajua tena mambo ya mapenzi blaza.
Hamna bwana, mimi siwezi kushare na yule.
Okay. Chipukizi wa upande wa comedy ambao unamuona anakuja sawa ni nani?
Kwanza mimi napongeza vijana hawa wadogo zangu ambao wanakuja, kina Gatuso, Chiba Samaki, wakina Kifaru Mablo, wanafanya vizuri, wanakuja vizuri sana sana sana.
Oh, of course tuwapongeze kwa hatua walio.
Ya, mimi nawapongeza na kwa hatua waliofikia na wasichoke.
Okay.
Ya, ukitaka kuweza usi give up kwenye kitu yani.
Okay. Na tuangazie kwenye upande wa kukatisha watu tamaa. Tunaona kwamba kuna mtu ambaye anaweza akaja akafanya vitu vikubwa the way, lakini kunafika muda anarudi nyuma. Kitu gani ambacho kinafanya hiyo hali iwe hivyo?
Unajua unapofanya kitu ukiweka masuala ya kusikia sikia kidogo waga inamfanya mtu arudi nyuma. Hususan kwa wale ambao wasio kupenda, wanataka waone umeteleza, wewe ndio unawapa sikio. Kwa hiyo inaweza kufanya ukafeli. Lakini kitu kikubwa kwanza yani matusi yawe ni kitu ambacho kitakufanya upige hatua. Yani mtu akikutukana, unajua kanitukana kwamba sijui kuchekesha, lakini nitafanyeje ili nimchekeshe na yeye ili kesho anipende awe fanzi wangu. Yani ukijua hicho basi.
Okay.
Yeah.
Na pia kuna umuhimu gani wa kuwa na support au manager kwenye uchekeshaji na kufeli kuna kuja namna gani?
Unajua hiyo inatokana na mtu mwenyewe, akili ya mtu. Unaweza ukampata manager lakini atakavyoishi na wewe na unavyoishi naye inakuwa ni tofauti. Hapo unaweza ukampata ukamchezea, na wale ambao hawana wakamtafuta, vitu kama hivyo. Yani hapo ni akili ya mtu tu niseme.
Akili ya mtu inatokana, lakini hakuna chochote cha kusema kwamba wanawafelisha watu.
Na sidhani kuna vitu vingine unaweza ukavisema ikawa ni vibaya kwa mtu mwingine.
Maana kuna wengine wanasema labda wenyewe wanawafelisha nini.
Kwa hiyo sometimes unatakiwa tuchukue siri moyoni, vitu kama hivyo ya.
Siri kidogo. Okay. Mchekeshaji mmoja wa Tanzania ambao unapenda kumsearch kwenye website zako.
Mchekeshaji wa kwanza, mimi wachekeshaji ni wengi, lakini wa kwanza kabisa napendaga kumsearch Tin White.
Neti ni wapi?
Tin White, Ringo, au ni watu wangu ambao nawapendaga, ni hata siku moja ikitokea tufanye nao kazi. Alafu tukirudi tena hapo kuna Klamu ya, kuna ule bibi wa 2000 yule waga na kitoto cha 2000 yule namkubali.
Bibi wa 2000 anachekesha sana. So kisenge.
Namkubali sana. Wote hao nawakubali.
Okay. Na pia tulisikia kwamba kulikuwa mechi kati ya nyinyi Serious pamoja na Comedy.
Na mimi nilisikia na nilitaka nishiriki, lakini kidogo mambo hayakwenda vizuri.
Okay.
Nilisikia hivyo na mpaka sasa hivi sijajua iliendekaje ile mechi.
Hamjaingia kwenye mfumo.
Yeah.
Okay. Tuweze kujua kwamba Kaluta kitu gani ambacho zaidi sana anakipendelea akiwa location.
Nikiwa location mimi napendaga tu mtu wa kusikia kile ninachozungumza. Waga napenda sana mtu wa kutii kile ambacho nimekizungumza, kwa sababu kusudi nikizungumze, yani nilikiandaa. Sasa nitumia muda wangu kukiandaa, alafu usije kunisikia mimi sitapenda.
Okay.
Waga na mind sana.
Na pia tuweze kujua ugumu wa directing inakuwa kitu gani haswa kwenye ugumu.
Ugumu ni pale tu unapoambia msanii shuti hivi akaenda tofauti, kuna ugumu. Alafu ugumu mwingine unakuta wasanii wanakuja labda baadhi yao walilala walevi, vitu kama hivyo, kuna ugumu pia. Kwa
Umelala umemwambia wewe tutaingia location kesho, alafu oya inakuwa director niweke hapa tunaenda hivi.
hiyo unakuja na hangover yako, vitu kama hivyo. Kuna ugumu, ugumu ni mwingi.
Inakuwa kidogo ya mambo ya pande.
Ugumu ni mwingi.
Okay? Na tuweze kuambia labda kwa nafasi moja uweze kuwataja watu wawili kwenye Serious ambao unawaelewa wewe.
Kwa wapi? Kwa Tanzania hapa?
Serious hapa kwa camp ambao wanafanya
Kwa hapa anaitwa Brighton.
Brighton.
Brighton anafanya vizuri na Erasto anafanya vizuri. Hao ni watu wawili ambao mimi nimewataja.
Na kwa upande wa wanawake watu wawili.
Wanawake kuna Mariamu anafanya vizuri, kuna Zulfati Chocolate, Zulfati Ali anafanya vizuri.
Okay.
Wako wengi tu.
Na kwa nini labda nikuulizie hili swali litakuwa kidogo sijui la Kiswahili.
La uzushi.
Yes. Kwa nini Mama Elocho anakuwa anachukuliwa sana kwenye kasti za umama?
Uliza. Ni kutokana na kile anachokifanya. Na isitoshe hata umri wake unamlenga kuwa hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba zile sehemu anaziweza sana mpaka mwe mnamweka.
Yani anaziweza na anazitendea haki pia. Vitu kama hivyo.
Okay. Na pia tuweze kujua kitu cha mwisho kabisa kutokana na movie hii hapa itaishia kwenye ngapi?
Hii hapa hata akitaka 100 mimi naipiga.
Ah.
Kwa hiyo mimi hata mwisho sina.
Kisenge.
Hata 100 napiga.
Walete kazi tu tuchape, au sio?
Yani tunaichapa, chapa ilale mzee.
Aha, unatumia simu ya shilingi ngapi?
300,000.
300,000.
Lakini nina simu nyingine ya dola 100.
Hawezi ukapanda zaidi hapo. Dalami.
Siwaga sina bei kubwa kubwa sana.
Hawezi ukapanda kabisa.
Siwezi.
Vocha inakuwa shilingi ngapi?
Yangu ikisema itulie kidogo hapo inakuwa ni 3,000, 3,500.
Oya, tumeshakula.
Tayari? Mapema.
Umetula nini kaka?
Ah bwana. Acha iende tu, acha iende.
Nasikia ukiwa upo location lazima ule vitu vizuri.
Na vitu vizuri. Hapa tunamsubiri tu CEO.
Oh, ana masteki tuzingatie, au sio?
Twende twende. Maokoto kama hivyo. Kama hapo lazima tupige.
Okay. Bana, kama unazidi kutuangalia hapa ni Mbavu TV, mimi hapa ni JR Brand, tupo na Zezeta Kaluta, mtu ambaye anatufanya tunazidi kucheka na kuzidi kusmile ukiwa Marekani, ukiwa popote pale. Bana, mfuatilie kwenye movie yake ambayo inaitwa Crazy
Inaitwa Crazy Boy, inaitwa Lover Boy Crazy.
Lover Boy Crazy.
Aventurier Fou, yani Aventurier Fou.
Oya, kuna kichekesho anakuambia rest in peace.
Yeah.
Hiyo inasema kaa chini, au sio?
Yeah, Zebocho.
Zebocho, Zeminjo.
Yeah. Yeah, the head is mine.
Kubali sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Kazi kubwa bana. Kama unazidi kutuangalia hapa ni Mbavu TV na kuacha kama hivi hapa.
Asante ndugu yangu.